Sakata la mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda kudaiwa kuvamia mazoezi ya Simba jana kwenye uwanja wa CCM Kirumba na kuwakamata baadhi ya viongozi wa timu hiyo limechukua sura mpya baada ya mkuu huyo wa mkoa kudai jambo hilo ni propaganda za makusudi zinazolenga kumchafua. Tukio hilo lilitokea jana Novemba 21 mwaka 2024 jioni wakati Simba ikifanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji, ambapo inadaiwa Mtanda alifika uwanjani hapo na askari na kulazimisha kuingia uwanjani, na baadaye klabu ya Simba ilitoa taarifa kwa umma kulaani kitendo hicho. Akifafanua kuhusu madai hayo leo Ijumaa Novemba 22 mwaka 2024 katika mkutano na waandishi wa habari jijini Mwanza, Mtanda ameeleza kilichotokea huku akishangazwa na shutuma hizo ambazo anadai ni visingizio vya timu hiyo.
Hapa CCM Kirumba, Pamba wameshacheza mechi nyingi. Nyinyi ni watu wa Mwanza, mmeona timu yote ikihujumiwa? Kwa nini itokee kwa Simba? Lakini pia hata Yanga itakuja hapa. Mimi najua timu kubwa zitakapokuja kucheza hapa ni lazima kelele za namna hii zitajitokeza. Sisi tumepandisha timu ya Pamba, nia yetu kubwa timu kubwa zije hapa. Kwa ni lazima tuzipokee kwa ukarimu. Lakini pili, unajua ni vitu vya kuchekesha. Timu ya Simba, mimi pale walipolala pale Isamilo kwa Chegeni, nimepeleka askari na doria ifanyike asubuhi mpaka usiku ili Simba waishi waondoke hapa wakiwa salama. Nina haja gani ya kwenda kufanya hujuma ya waziwazi wakati ninao uwezo wa kufanya hujuma ya chini chini na mtu yote asione? Mimi ni kiongozi mwenye uzoefu, lakini pia sidhani kwamba nina upeo mdogo wa kufanya mambo ya kipumbavu ya namna hiyo. Siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Mwanza, tuimarishe image ya mkoa wa Mwanza. Na mimi mkuu wa mkoa siwezi kuwa mtu ambaye naweza kuchafua. Mimi ndiyo brand na image ya kwanza ya mkoa wa Mwanza. Na nataka niwahakikishie timu zote zitakazokuja uwanja wa CCM Kirumba tutazipa ushirikiano bila kujali ni timu gani. Kwa sababu mpira mimi najua ni dakika 90. Na mambo kama haya yanajitokeza, na kwa bahati mbaya kila likitokea jambo, kwa sababu tu mimi nimeitwa mlezi, na huu ulezi wa Pamba upo kwenye katiba ya Pamba, mimi sijajipachika. Na yoyote atakaye kuwa mkuu wa mkoa hapa atakuwa mlezi. Lakini Pamba imefungwa mechi 7. Je, mbona sisi hatujawahi kumtuhumu mtu yoyote kwamba tumeona kwamba timu yetu ina baadhi ya udhaifu, tujiimarishe, twende tukompiti kiwanjani. Mpira ni dakika 90, not otherwise. Hayo mambo ya nje ya nje ya nje hayo ni kuwaandaa watu kisaikolojia waone kwamba tumefanywa fujo, tumefanya nini, lakini uhalisia hauko hivyo.
Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa amesema licha ya shutuma hizo zilizotolewa na viongozi mbalimbali wa Simba akiwemo meneja wa habari Ahmed Ally, lakini hawezi kuwachukulia hatua za kisheria, huku akiikaribisha kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF kufanya uchunguzi.
Mimi mwenyewe hata kamati ya maadili ya TFF wakifanya uchunguzi wakaona kwamba mimi nimehusika kwa namna moja au nyingine kutotimiza wajibu wangu au kuingilia shughuli zao, wako tayari kunichukulia hatua, kwa sababu wanaruhusiwa, si wana kanuni za maadili. Na mimi nishawahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF, ninafahamu hakuna kitu, ni propaganda tu, ni uongo tu umetengenezwa ili kuchafua watu, ili kuhamisha attention ya mechi hiyo. Wengine wanasema game mind, kuwafanya watu watoke kwenye mchezo, lakini uhalisia haupo hivyo. Je, nitamchukulia hatua ya kisheria? Unajua mimi ni mwanasiasa na ni kiongozi. Kiongozi ni mlezi pia. Nilikuwa naongea na Try Again hapa na ameniomba radhi kwa tukio hili lote ambalo limetokea. Lakini mimi nikamwambia mzee, wala huna hoja ya kuniomba radhi kwa sababu mimi na nyinyi uongozi wa Simba tuna mahusiano mazuri. Ila hawa vijana pengine wakishaona wamekuwa maarufu wanafikiri kwamba wanaweza kuvunja heshima kwa kila mtu. Na sisi Simba tuna ugomvi nao gani? Hata klabu yetu ya Pamba imeandika maombi ya kuwaomba wachezaji wawili kwa mkopo kutoka Simba. Tungekuwa hatuna mahusiano mazuri, tungewezaje kupeleka barua zetu? Kwa hiyo mimi sikusudii, kwa sababu ni kama vile mlezi, mtu akikukosea halafu nikasema kila anayenikosea nimpeleke polisi. Kwa hiyo ukweli, baada ya mechi jioni yote haya yataisha. Ni tension tu ya mpira. Kwa hiyo sioni sababu ya kumchukulia hatua yote.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.